Wilayani Simanjiro mkoani Manyara wamejitokeza kwa wingi Septemba 4 mwaka 2024 kumzika mwanafunzi wa shule ya sekondari Endasaki wilayani Hanang' Lydia Saitoti aliyefariki dunia na wenzake wawili na dereva wa basi dogo lililokuwa likitokea Endasaki likielekea jijini Arusha. Ajali hiyo ilitokea Agosti 31 mwaka 2024 eneo la Gajalo wilayani Babati, ambapo basi dogo aina ya Costa iliwabeba wanafunzi 33, mwalimu mmoja, kondakta na dereva, liligongana na lori aina ya Scania na kusababisha vifo vya watu wanne. Waliofariki dunia ni wanafunzi watatu: Lydia Saitoti, Samira Halidi, Aisha Rahim na dereva Ali Ramadhani, na 30 wakajeruhiwa baada ya lori na Costa kugongana uso kwa uso. Johnson Lema, ndugu wa marehemu Lydia, anasoma historia ya marehemu huyo kwenye ibada ya maziko.
Elimu. Lydia Saitoti Nanyaro alipata elimu ya shule ya msingi kuanzia mwaka 2013 hadi 2019 katika shule ya msingi New Light Primary School iliyopo Mererani. Baada ya hapo alifaulu darasa la saba na kuweza kujiunga na elimu ya sekondari mwaka 2020 na kufanikiwa kuhitimu mwaka 2023 katika shule ya sekondari Benjamin Mkapa Secondary School kwa ufaulu wa Division 2 baada ya matokeo yake kutoka. Na baada ya hapo mwaka 2024 alichaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika shule ya sekondari Endasaki Secondary School katika combination au taasisi ya HKL, yaani kimaanisha Historia, Kiswahili na Language. Historia, Kiswahili na Kiingereza, iliyopo wilayani Hanang' mkoa wa Manyara. Tarehe 30 mwezi wa 8 2024, marehemu pamoja na wanafunzi wenzake walifunga shule kwa ajili ya likizo ya muda mfupi. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 2024, binti yetu pamoja na wanafunzi wengine walianza safari ya kurejea majumbani. Walipofika eneo la Algaya, kijiji cha Gajali, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, kuelekea mkoani Arusha, ndipo gari aina ya Costa waliokuwa wakisafiri kugongana uso kwa uso na lori la mizigo lililokuwa likijaribu kuovertake magari mengine yaliyokuwa mbele na kusababisha ajali mbaya iliyopelekea umauti wa binti yetu pamoja na baadhi ya wanafunzi wengine waliokuwa wakisafiri pamoja, ambao walikuwa jumla wako watatu waliofariki, wanafunzi pamoja na dereva wa Costa hiyo.
Mkuu wa shule ya sekondari Endasaki Rogate Munisi anaelezea mwanzo wa safari ya wanafunzi hao.
Naitwa Mwalimu Rogate Betwel Munisi, ni mkuu wa shule ya Endasaki Sekondari iliyoko wilaya Hanang' mkoa wa Manyara. Mnamo tarehe 31 wanafunzi wangu wa shule ya sekondari Endasaki walipata ajali iliyosababishwa na aina ya gari ya semi trailer iliyogonga Costa ya wanafunzi. Kabla ya safari wanafunzi waliweza kuorganize, tukaweza kupata gari la kuweza kubeba wanafunzi ambao tulihakikisha wanafunzi wao wanakaa kulingana na level seat kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kwenye gari walikaa wanafunzi 33, lakini pia tulihakikisha wanafunzi wao wanaenda na mwalimu wao mmoja ili aweze kuwafikisha hadi Arusha. Kwa hiyo kwenye gari walikuwepo wanafunzi 33 na mwalimu mmoja, jumla wao ni 34, pamoja na dereva na kondakta wakawa jumla wao 36. Hivyo waliweza kupata ajali siku ya tarehe 31 saa 12 kasoro za asubuhi. Mpaka sasa ninavyoongea, zaidi ya wanafunzi 18 wameweza kuruhusiwa kwenda majumbani, lakini wapo ambao wanaendelea kupatiwa matibabu hospitali ya Benjamin Mkapa, na wengine wako Mount Meru na wengine wapo hospitali ya KCMC. Na taarifa ninazoendelea kuzipata sasa kutoka kwa wazazi ni kwamba wanafunzi wapo wanaendelea vizuri, lakini wapo wawili ambao wako Benjamin Mkapa ambao mmoja wao anatakiwa apewe rufaa kuelekea hospitali ya Muhimbili ambaye kidogo ndo hali yake inahitaji matibabu ya kina kidogo. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa fupi ya ajali iliyotokea shule ya Endasaki.
Askofu wa kanisa la Pentekoste Somi Severua amesema binadamu wanapaswa kumgeukia Mungu ili kujiandaa na mwisho mwema.
Hayo Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Ni swala la moyo. Kwani wewe rafiki yangu, kimantiki tu, logically, kimantiki tu, hivi mtu kwa sababu nimevaa labda kanzu yangu hivi, nimekuja kwako, hunikubali kwa ajili ya kanzu au kwa ajili ya vazi lolote lile. Kama ni mwizi utaniogopa hata kama nimeshika Biblia, kwa sababu unajali mwenendo, unajali tabia, au sio? Labda ikute na wewe ni mwizi, marafiki zao wakao ni wezi. Lakini kama wewe ni mtu mwema, watu wenye kibali katika maisha yako, sio wenye dini, sio wanaosali, si kwa sababu wanaingia kwenye majengo ya ibada kila siku, hata kidogo. Kama una rula, kama unaambizania sahihi ya Mungu, unajua kabisa kwamba mtu ni wema, mtu ni tabia, mtu ni mwenendo. Na mwenendo huwezi kupata kwingine kokote kule, labda hapo niwe wazi kabisa. Manabii wote walitabiri. Ibrahimu ametabiri, hata kama unamwamini. Musa alitabiri kwamba pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Pekee, mtu pekee alisimama peke yake awe kipatanisho kwa ajili yetu sisi wanadamu ni Yesu Kristo. Na Biblia imesema kwa Matendo ya Mitume 4:12, wala hapana wokovu.
Kwa upande wao, wanafunzi waliosoma na Lydia wanasema.
Gloria Antoni. Marehemu aliokufa alikuwa ni rafiki yetu. Marehemu alikuwa anaongea na kila mtu, hana shida. Marehemu alikuwa darasani anajitahidi.
Majina yangu naitwa Baraka Martin. Tunamkumbuka marehemu Lydia Saitoti. Alikuwa mkarimu, ana ushirikiano, alikuwa mchapakazi kwa shughuli za ndani na nje ya darasa. Kweli tumeondokewa na rafiki yetu mpendwa, tutamkumbuka sana.
Nikiripoti kutoka mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Joseph Limo, Mwananchi Digital.